Hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kidocho tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo basi wanakuambia kwamba ulimwengu huu una visanga na vimbwanga, vituko vipo kwa sana. Kwa hiyo basi niruhusu niweze basi kujuza juza tu yale ambayo yanazidi kujiri. Nilianzia eneo la Diani kule Kwale. Diani kule Kwale kulikutokea kisanga kimoja, na kabla basi nikujuze kisanga hicho, niruhusu nikukumbushe kwamba kama ndio wajiunga nasi for the first time, nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi na zaidi. Kuna notification bell iko pale chini, itakuwa vema zaidi. God bless you unapozidi kwa pamoja. Naam. Katika niruhusu tuanzie katika eneo la wapi? Diani Kwale. Vile ambavyo nilikujuza ni kwamba dem mmoja akemewa na mdosi wake kwa kuzaa kama panya. Ai, nani anaambia hivyo mwajiriwa wake eti? Naam. Demu huyo mmoja alitokwa na machozi kwa kujuta baada ya mdosi wake ambaye ni mama kumkemea kwa kupata mimba miezi michache tu baada ya kujifungua ili hali hana mume. Naam, inasemekana kwamba mwanadada huyo alisema mdosi alipogundua kwamba demu huyo alikuwa na mimba, alimuita kwa ofisi na kumshauri kwa maneno yaliyomfanya demu huyo kugundua, kufunguka macho na kujiona mjinga hadi akatokwa na machozi. Anasema hivi: aliniita ofisini mwake akaniandalia chai kabla ya kunishauri, huku akinikemea vikali kwa kuzaa bila mpango. Anasema wewe unazaazaje tu kama panya? Ndio, naam. Najua kwamba ni ushauri unapeana, unashauri kwamba ni vizuri upeane ushauri kama mama, kama mwajiri ni sawa. Lakini maneno unayotumia, unaambiaje msichana wa watu kwamba anazaa kama panya? Kwani unajua unaweza fanya mtu afike mahali aanze kujiona kama panya. Si tabia njema, eh? Si tabia njema. Kwa hivyo basi ni vema usifike mahali ukamvunja mtu moyo tu. Naam. Ilikuwa na wapi? Eneo la Kwale. Nikitoka kule Kwale nikavuka mpaka eneo la Nyali. Nyali iko bado Mombasa, kule Mombasa. Naam. Ambapo basi mmoja asema nilitaka mume si bosi, dem ambia jombi akivunja ndoa wakati alipokuwa akiachana. Na mwanadada huyo hapa alimwambia mumewe wa miaka 6 kwamba imekuwa vigumu kuendelea na ndoa yao, akisema aligundua alikuwa ni mtu tofauti kabisa na aliyedhani alikuwa akiolewa naye. Naam, demu huyo alisema kwamba alitaka mume na sio bosi, jamaa alivyokuwa kwake, na kuendelea kuwa katika ndoa hiyo ni sawa na kukanyagia breki maisha yake. Yani anafika pale anasema mimi nataka kuolewa na mume na sikutaka kuolewa na bosi. Kwa hivyo jamaa is very bossy, is very bossy. Aliendelea hivi, ukweli mchungu ni kwamba wewe ni tofauti na mwanamume aliyeniingiza boksi kwa maneno matamu na ahadi za kuwa mme wa ndoto yangu. Kwa miezi 6 iliyopita nimeishi na bosi kwa nyumba na sio mume. I mean, kwa miezi 6 na sio mume kwa nyumba, sio nilivyo dhania, nilivyokusudia. Kwa hivyo ni vyema nijitoe mapema. Naanza kujiuliza, mtu akifika mahali mpaka mke wake anasema huyu si mume tena, ni bosi kwa nyumba, unafikiria alikuwa anakaaje? Alikuwa anafanya nini? What can a man do to an extent wife anasema huyu si mume, huyu ni bosi? What do you think? Wafikiriaje? Naam. Kitafakari juu ya hayo, niruhusu basi tuvuke moja kwa moja hadi eneo la inaitwa Kapkelek kule Kericho. Kapkelek kule Kericho kuna mmoja ambaye atema kimada aliyejaribu kumgeuza maid. Naam, kivipi? Kuna buda mmoja alifunga virago na kuondoka kwa kimada wake kipusa huyo alipomtaka amsaidie kwa kazi za jikoni. Ni wapi? Kericho. Na kulingana basi na duru ni kwamba mzee alifurahia mahaba moto moto kutoka kwa kipusa huyo alipokuwa akitumia hela chungu nzima kumfurahisha, lakini mambo yalibadilika ilipoanza kumpigia bajeti ya kila mwezi. Kwa muda mrefu Buda alikaa kwa kipusa na akapewa huduma za kifalme, lakini juzi heshima kwake ilipungua ghafla kipusa alipomtaka mzee amsaidie. Yani wakati alipokuwa na pesa alikuwa mtu wa maana, alikuwa mtu unamwona mtu wa nguvu, lakini sasa pesa hazipo, anaona hapana, huyu si wa maana tena. Kwa hivyo ameamua huyu mzee afanye nini?
Huyo mzee aanze kumsaidia kwenda jikoni kupika na kadhalika. Mzee akaangalia akaona, aha, kumbe ulikuwa unapenda pesa sio mimi eh? Na nishauri wote, unaweza ukadharau mtu juu hana pesa, atapata pesa tena atakuacha. Haya ndio haya yalifanyika. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja nifike kule kwa kina Mheshimiwa Kalonzo, inaitwa Tseikuru. Tseikuru, lofa mmoja azusha mazishini akidai ndiye mme halisi wa marehemu kule Tseikuru. Tseikuru kwa kule Kitui, naam, ambapo si kuna kioja kilizuka katika mazishi yaliyofanyika katika eneo hili baada ya lofa mmoja kudai kwamba ndiye aliyekuwa mme halisi wa marehemu. Polo alidai kwamba ndiye aliyekuwa mwanaume wa kwanza kumwoa marehemu kabla ya wao kuachana. Swali ni, mlioana mkaachana, sasa hizi unafuatilia nini? Si mliachana? So unataka usaidiweje? Anyway, ai, ulimwengu una mambo. Sasa ameenda kuharibu mazishi. Naam, nikimalizia basi nivuke mpaka eneo la Marama. Marama iko kule Putere. Watu wa Putere mpo. Ambapo basi kuna vijana wanaoshiriki kanisa moja eneo hili walizua balaa wakipinga agizo la pasta wao kwamba wasirekodi ibada. Yaani vijana wameenda kwenye, unajua vijana wakiwa na simu smartphone wanajifeel wako sawa. Kwa hivyo wameenda kwenye ibada wanaanza kurekodi. Pastor akaanza kusema in fact hawa vijana siku hizi wanarekodi, alafu anaanza kuchukua wanaweka comments mbaya mbaya hapo, wanaweka kwenye mtandao. Nia vijana wanataka wa trend kwenye mtandao, lakini pastor naye hataki warekodi. Kwa hivyo anawakataza. Vijana akasema hapana, hiki ni kizazi cha sasa, so itabidi tuzoee. Wakakataa kusikia mchungaji. Yaani Gen-Z wakaidi kabisa, wanakaidi kabisa pastor wao. Surely huyu ni mchungaji wenu, si mkae chini basi muongee muelewane kwamba hiki na hiki na comments kama hizi msiweke pale, kuliko kuwakataza tu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako, na zaidi kuna alama ya kengele hapa chini. Just click your alama ya kengele na itakuwa vema zaidi. Naam, nashukuru sana kwa wote ambao tu pamoja pale. Hakikisha kwamba number 1 umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye pita pita za kwangu, wakati huu nikisema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.